Mpenzi mtazamaji wa MAFWIMBO TV, mbashara kabisa tunaripoti tukitokea hapa katika kilele cha kambi la vijana la mafunzo kutokea Guta mjini Musoma, Bunda, Tanzania. Hapa ninaye mwanakambi aliyeshiriki kambi hili. Nitamuuliza maswali mawili matatu, kisha tutaendelea zaidi kukujuza taarifa hizi. Habari za kwako dada?
Salama.
Sijui unaitwa nani na unatokea wapi?
Mimi kwa majina naitwa Eunice Fanuel, nimetokea katika kanda ya South Nyanza.
Ni kipi kilichokutoa katika kanda ya South Nyanza na kufika hapa umbali mrefu kabisa kufika hapa Guta, Bunda, Tanzania?
Kiukweli ni kambi la kipekee sana ambalo halijawahi kutokea, na hata kama linatokea basi linatokea mara moja moja kwa miaka mingi. Kwa hiyo ni sikutamani kukosa kambi kama hili.
Ni labda katika mafunzo haya ulijifunza nini? Kipi kilikuvutia zaidi ukiwa kama mwanakambi?
Kiukweli nilijifunza sana kitu kimoja na kilinifurahisha sana. Ile siku ya programu ya ukakamavu, kitendo kinaitwa Komando Kozi. Ni kitendo ambacho kinatokea mara chache sana, na ni mara ya kwanza nilikishuhudia nikiwa katika shule ya Ikizu, na kwa mara nyingine nimekishuhudia katika kambi hili. Kwa hiyo nilifurahi na nilitamani sana niwe mmoja na wa aliyefaulu, lakini shiriki.
Ni kipi unawaambia wale vijana waliobaki mtaani nyumbani? Unawashauri nini juu ya kazi hii ama juu ya utume huu wa vijana ulimwenguni?
Kiukweli napenda kuwashauri sana wakaribia katika kanisa la Waadventista wa Sabato na wajiunge katika idara ya vijana. Moja, ukiwa katika kanisa la vijana, katika kanisa la Waadventista wa Sabato, moja, hauzeeki. Maana ukiangalia hata watu waliohitimu siku ya leo kuna wazee lakini wana machi kama vijana. Kwa hiyo uzeeki unakuwa mkakamavu na unakuwa mwenye furaha pia, unafahamiana na watu mbalimbali kutoka mikoa mbalimbali.
Amina. Basi nipende kukushukuru sana, endelea kufuatiana nasi, nikutakie mapumziko mema na safari njema kama ukirudi huko South Nyanza. Mpenzi mtazamaji wa MAFWIMBO TV, ulikuwa nasi tukiripoti kutoka hapa katika vilele vya mikutano kutoka Guta, nami mtangazaji wako ni Magabiro John Mafwimbo. Asante sana.